Would you rather do boys or wababa?
So nataka msikize hii.
Wababas.
Kwa nini?
Kwa sababu
So guys, kama dem utamuuliza swali then I take like 3 minutes, 3 seconds ku answer that question, kumaanisha hapo hivyo kuna more question marks than we have to answer. Haya, okay, then let's continue. Hatutaki kuingilia kwa problem za mtu mapema.
Babas number one wako na pesa. Number two, wababas wanajua wako na pesa na wanafaa kukupea pesa.
So number 2, wababas wanajua wako na pesa na wanajua pia inafaa wakupe pesa. So sisi vijana, ama mimi nishapita vijana, hii sijui. So sisi vijana hatuna do kitu ya kwanza, ni juu tunajaribu ku make a bright future for our children. Imagine maybe in 10 years kuna mtu atakuwa ananitegemea mimi. Why will I give you the money now? Inafaa hata unihurumie bwana. Hey.
Number three, I just feel like it's easy to deal with okay, by
So huyu dem kwanza amechanganyikiwa, ajui chenye anafaa kufanya. Unaona, ukisema we ni mwizi, inafaa ustick kwa hiyo content ya we ni mwizi from the start up to the end, hata kama ni kuchomwa uchomwe. Eh? Lakini sasa ikifika place yenye unaanza kusema oh, unarudi huku unarudi huku, uko one leg, yeah, easy make. But hebu acha tuendelee kusikiza nini hicho chenye anaendelea kutuambia.
saying wababa, I mean, unajua watu wako 35 ni wababa.
So hapo ndo penye ana make mistake. Watu wa 35 si wa baba, bado ni vijana, but shapita hapo tunaweza kuombea hata urais bwana. Sisi tunaweza kuwa marais. Eh? Haya.
Yeah, so I mean 35 to like maybe 45 hapo. So they're
No. From 35 to 45 bado ni youth. But from 45 hao ni wazee. Hata from 50 ndio wazee. Eh? So stop comparing these children. Ati unawaita wazee. Hapana. Wazee ni kuanzia 50 kwenda mbele. Hao wazee ndio wamekwamilia kwa bunge saa hii. Hata inafaa uwaone na wamekwamilia mavitu huku juu. Okay, hebu tuendelee.
not that old. I'd say dealing with wababa is kind of easy because wako na vitu mingi
Now, so mi ni mbaba na nimekupatia do. Let's assume mi ni mbaba, nimekupatia like 50K. Then hiyo 50K nakudinya na 1 minute. Faida gani unapata hapo hivyo? Hakuna obviously. So let's continue.
za kufanya, unlike these small boys wako tu na the whole time ya kucheat.
Small boys, to assume small boys ni hao kuanzia 16 years up to 20. Juu mtu kuanzia 21 up to, sisi ni big boys bwana. 21 up to 29 up to 35, you are big boys, you are no longer youth ama small boys. Stop comparing us with boys. Eh? Okay, acha tuendelee kusikiza.
I'm not saying wababa won't cheat. They will also cheat, but
So usikie, nilikwambia tukianza huyu dem hajui chenye anataka. So na ameruka kwa story ya cheating. Cheating inakujia wapi na wababa? Kama mnajua ndio boys hatuwezi kuwa loyal, sikatai. Most of the time hatuwezi kuwa loyal. Then mbona uingize pia wababa wana cheat? Mbona wababa wa cheat? Okay.
it is what it is. I'd choose wababa anyway.
So you can't do small boys.
I can't do small boys. Also, if like right now,
So small boys ndio watu wako na deki ndogo, ama unajua lazima ukae na mtu ndio ujue personality yake. Huwezi niambie mimi ni small boys na I'm a big boy bwana. Eh? Huwezi niambie mimi ni small boys na mimi ni mtu mkubwa. Okay.
Right now, I'm only dating 30 plus.
So huyu dem amesema anataka wababa wa kuanzia 35 up to huko mbele.
Yeah.
Sasa anasema anataka 30 plus, kumaanisha kaa wewe ni 32, huyu dem hawezi kudate, but anataka mtu wa 30 plus. Eh? Come on guys bwana. But sa shida ya madem inakuwa nini? Though pia nasikianga madem hawajuangi kitu yenye wanataka. As in they don't know what they want.